Tumekuweza.
Jesus Yesu. Katika jina la Yesu nasema shetani shindwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani mjinga sana, shetani mjinga sana, katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba wa Nazareti wa Ibrahimu, we ni Bwana, umesema nisiogope, u pamoja nami. Mimi nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Leo ni siku ya sita, naelekea kumaliza. Najua shetani haniwezi kwa sababu tumepewa mamlaka, mamlaka tumepewa. Asante Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni kimbilio. Oh Yesu, thank you. Mtakatifu Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, asante Mungu kwa rehema zako. Asante kwa upendo wako kwangu, umekuwa ukinilinda, ukinipambania. Tazama leo ni siku ya sita. Baba, katika jina la Yesu hai, Mungu mfalme wa falme Bwana. Asante Jehova mfalme wa falme, kwa kuwa ni ngome yangu, wewe ni kimbilio langu Bwana. Nipo hapa kwa nguvu zako Bwana. Wewe utamalaki mazingira haya. Shusha Roho Mtakatifu Bwana. Sema nami kama usema na Musa katika mlima Sinai Bwana. Nipo hapa Jehova. Nimefunga siku sita ya leo Bwana. Nitangulie Bwana, niepushe Bwana, nitangulie Baba. Ukisoma maandiko Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 unasema nyakati za shida, nyakati za taabu, Mungu hakika ulisema tutapewa maono wala ishara. Hakika wakati umefika, wakati ni sasa kabisa. Nakubali wakati ni sasa, yaliyo neno yametimia. Baba, katika jina la Yesu hai, sifa na heshima na utukufu na kushukuru Bwana, katika jina la Yesu, amen. Asante Yesu, nilijua tu mtakuja. Najua kila jambo na wakati wake, Mhubiri 3. Nilijua mtakuja. Karibuni sana.
Sisi wala hatujaja kwa shughuli hiyo, ila tunachotaka sisi uondoke kwenye hichi kijiji.
Nadhani huyu mtu anatufaa sana. Ni mwongeaji sana huyu mtu. Bila shaka atatufaa kwenye shughuli zetu. Tutatembea naye kila kijiji, maana kijiji hicho anakitawala sana.
Haleluya. Galatia 6 mstari wa 7. Mungu hazihakiwi. Hawa vijana wanamjaribu Mungu. Mimi nilijua tu Mungu sio huyo wanavyochukulia wao. Acheni Mungu aitwe Mungu. Hawa vijana hao wanacheza na moto wa Mungu. Wanacheza na moto wa Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Huyu ndio Mungu wa Israeli. Ha? Wagalatia 6 mstari wa 7 unasema Mungu hazihakiwi. Apandacho mwanadamu ndicho avunacho. Hawa vijana wanakuja kunijaribu mimi. Mimi nipo ndani ya Bwana. Bwana akasema yu ndani yangu na mimi ndani yake. Namcha Mungu na Mungu hata niacha mimi. Huu uwanja wangu wa kujidai mimi. Namtumikia Bwana katika roho na kweli. Hamna yoyote atakayenitisha, hakuna yoyote atakayenisumbua kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Mimi nashangaa vijana wanakosa kazi ya kufanya. Wanafikiri Mungu ni wa rahisi rahisi tu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Huyo ndo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Ha, nani kama Mungu? Ulimwengu wote huu ni mali ya Bwana. Vijana hawajui moto wa Yesu hawa. Naonea huruma sana. Yaani ni bora tu mapema wajisalimishe, wageuke kaskazini. Ndipo usalama ulipo. Nyakati zenyewe za taabu hizi, nyakati za shida, vijana hawa wanaonea huruma, watateketea kwenye moto. Moto unaunguza vibaya mno. Omba usimliwe. O Yesu wa Nazareti, waonee huruma, hawajui watendalo. Hakika shetani kawafunga minyororo, anawatumikisha, hawajui watendalo. Hash, wakati ni sasa, wakati ni sasa. Oh Yesu, thank you Jehovah. Mfalme. Ah, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Asante kwa rehema zako. Asante kwa kunipambania, unanipigania. Najua shetani anawinda usiku na mchana, lakini haniwezi kwa sababu upo pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu hai, sifa na heshima na utukufu na kushukuru Bwana, katika jina la Yesu. Amina.
Jesus,